Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuushuhudia siku ya jana katika nchi ya Benin ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Na kwa upande mwingine matokeo hayakuwa mazuri kwa klabu ya soka ya Simba mara baada ya kukubali kuchapwa mabao 3-0, ambapo bao la kwanza la klabu ya soka ya ASEC Mimosas lilifungwa dakika 16 kupitia kwa Aubin Kouame akipokea assist safi kutoka kwa Anicent Oura, lakini dakika ya 25 kupitia kwa Stephane Aziz Ki aliweza kuipatia klabu ya soka ya ASEC Mimosas bao la pili. Lakini katika dakika 36 Karim Konate aliweza kupiga mkwaju wa penati, lakini uhodari wa Aishi Manula ukaweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuto kufungwa bao la tatu. Lakini katika kipindi cha pili Karim Konate akaweza kusawazisha makosa yake dakika 57 na kuiandikia klabu ya soka ya ASEC Mimosas bao la tatu. Lakini katika kipindi hiko cha pili tena dakika ya 90 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Anicent Aora aliweza kupiga mkwaju wa penati na mchezaji golikipa mashuhuri Aishi Salum Manula akaweza kusevu hiyo penati na kuifanya Simba kufungwa magoli matatu. Huenda ingekuwa mabao zaidi ya matano kwa jinsi ambavyo Manula aliweza kucheza, basi aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu kupelekea kutajwa man of the match, yani mchezaji bora wa mechi kati ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Sasa turudi kwa kile ambacho ameweza kukisema Bwana Haji Sunday Manara, afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, mara baada ya Simba kufungwa ugenini. Tunafahamu Manara ni mtu ambaye anatupa vijembe sana kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba iwapo watakuwa na matokeo mabaya. Manara anasema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kujiposti mwenyewe Bugatti katika mchezo wa Yanga dhidi ya wasanii, ambapo mchezo huu ulichezwa katika dimba la Mkapa na viongozi wa Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya wasanii. Na Manara mara baada ya kujiposti akaandika hivi kwa chini: msinune jamani, mimi sichezi ASEC, nacheza Yanga Afrika. Makolo mmepakatwa vitatu, na akaweka viimoji vitatu vya kucheka, akimaanisha kwamba Simba Sports Club wameweza kupakatwa wakiwa katika nchi ya Benin. Lakini haikuishia hapo. Kupitia kwa Ahmed Ally, huyu ni meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, akaweza kumjibu Bwana Manara. Ahmed Ally anasema hivi: tutafuzu nyumbani, hili limekwisha, hatuna muda tena wa kulijadili. Tageti yetu ni Aprili 3 dhidi ya USGN Gendarmerie. Huyo ndiyo mwenye tiketi yetu ya robo finali. Tumeanguka, tunanyanyuka, tunasonga mbele, bado tupo kwenye malengo yetu ya msimu. Timu bora imepoteza mchezo. Wana Simba msiofu wala msihuzunike, ni matokeo ya mpira kwenye mashindano makubwa. Fokasi yetu ni Aprili 3 kwa Mkapa, dunia inajua nini kitatokea, akimaanisha kwamba wanajipa moyo na kuamini kwamba Simba watakwenda kupindua meza na kumfunga USGN Gendarmerie na kufuzu hatua ya robo fainali. Lakini kwa upande wa Haji Sunday Manara, siku ya leo tena amekuja na kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana Haji Sunday Manara amekuja na kijembe kizito, ameweza kukiposti kikosi cha viongozi wa Yanga kilichocheza na wasanii na kushinda bao 2-1. Kisha Manara kwa chini akaandika hivi: kikosi cha ASEC Mimosas katika picha moja kabla ya kuwabandua makolo 3-0, akimaanisha hiki kikosi kilichokuwa katika picha katika video yetu hapa ni kikosi cha ASEC Mimosas kilichowabandua makolo bao 3-0. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi: kushoto ni Aziz Ki El Bugatti, hapo akimaanisha kwamba kushoto unamwona Manara yeye mwenyewe akiwa amevalia jezi namba 3. Kisha akaandika anajiita niite Aziz Ki El Bugatti. Aziz Ki ni mchezaji anayevaa jezi namba 10 katika kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas, na aliweza kufunga bao la pili na alikuwa mchezaji mwiba kweli kweli, kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa sana alipokuwa katika dimba lile la kati na kuwapoteza viungo wa Simba. Kwa hiyo Manara kwa sasa anajiita Aziz Ki El Bugatti. Hiko ndicho kilichojiri, Manara akiwabeza Simba kwa kupoteza katika mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas na Simba kukubali kufungwa bao 3-0. Bwana, kama ni mdau la soka, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana alichokisema bwana Haji Sunday Manara, unaongelea nini na jinsi ambavyo Ahmed Ally ameweza kumjibu. Ka comment hapo eneo la comment. Kama huja like video hii, kama huja subscribe tunakukumbusha subscribe. Asante, bye bye.